Saida Abdurahman, mama mjamzito aliyetekwa nyara mjini Mombasa, amepatikana katika mtaa wa Majengo Pumwani hapa jijini Nairobi. Emmanuel Terera ameandaa taarifa hiyo na nyingine kutoka kaunti mbalimbali.
Familia ya Saida Abdurahman sasa inashusha pumzi baada ya kupatikana akiwa hai katika mtaa wa Majengo Pumwani hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la Muhuri, Saida anapokea matibabu katika hospitali moja mji mkuu Nairobi. Saida alitekwa nyara siku chache zilizopita mjini Mombasa. Na katika kaunti ya Uasin Gishu, mwanaume mwenye umri wa miaka 40 anadaiwa kumuua mkewe usiku wa kuamkia leo kutokana na mizozo ya kinyumbani katika kijiji cha Tuyoimoi, eneo la Ziwa. Kulingana na majirani, David Machemo alitenda unyama huo kwa mkewe baada ya kumpata akiwa amelewa chakari. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, huku polisi wakianza uchunguzi wao. Tukielekea Kiambu, miili ya wanaume wawili wa umri wa makamu waliopotea wiki moja iliyopita kutoka kijiji cha Kaharai imepatikana katika bwawa la Muslim Kaharai na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kikuyu. Polisi wanaendelea kuchunguza chanzo cha wao kufa maji. Kwingineko, ghasia zimezuka tena msituni Mau katika eneo la Olenguruone kwenye mpaka wa kaunti za Narok na Nakuru. Watu kadhaa wamejeruhiwa kwa kufumwa mishale na kupelekwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Olenguruone. Kabla ya kwenda hewani, maafisa wa polisi hawakuwa wamefika katika eneo hilo. Na hatimaye wavuvi zaidi ya 150 wameandamana hii leo katika ufuo wa bahari ya Hindi kushutumu serikali ya kaunti ya Mombasa kuchafuzwa mazingira eneo la Kibarani. Waandamanaji hao kutoka kaunti sita walikusanyika eneo la Shimanzi na kutishia kuelekea mahakamani iwapo serikali ya kaunti hiyo haitaizuia utupaji taka baharini. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka jiji la Nairobi, jina langu ni Emmanuel Terer.